Mashineni, mashineni.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Ah, wewe ndo mfanyakazi wa hapa?
Ndiyo.
Unanikumbuka mimi?
Sinanili, sidhani kama ni mara yako ya kwanza, nikaa siku napokea watu wengi.
Ah, kweli huwezi ukanikumbuka. Mimi mwalimu wako. Nimekufundisha wewe shule.
Mi, kweli?
Eh. Unikumbuki?
Hauji kichwani.
Ah, hata hivyo masomo ulikuwa unashindwa kuweka kichwani. Mimi utanikumbuka kweli? Huwezi. Wewe si ndio uliandika mkumbukeni Mboneke kwenye mbao za shule pale?
Sahihi kabisa.
Sahihi.
Nyuma ya darasa.
Ah, sawa sawa.
Karibu bosi.
Asante. Ah, kwa hiyo hapa ndo ofisini.
Ndio.
Sawa sawa. Na hapo una mashine ngapi?
Naam.
Hapo una mashine ngapi?
Mashine ni moja.
Wewe nauliza mashine, sio hiyo wewe. Eh? Nauliza mashine unazosagia hapa ziko ngapi unanitolea?
Ziko mbili bosi. Kuna hii hapa ya ulezi na ile pale ya kukoboa na kusaga bosi.
Sasa kwa nini unanionyesha huko tena? Eh?
Samani.
Ina maana wewe tatizo la shuleni mpaka limekuathiri mpaka kwenye maisha yako ya kawaida, eh?
Samani.
Eh?
Samani. Mashine hizi zinaleta kelele hata sikusikii.
Unisikii?
Ndio.
Sasa hizo ndo affect sasa zilizokukumba wewe. Tulikuwa tunasema noise pollution. Ona sasa ulivyo uko usoni hiyo ni nini?
Majukumu ya kazi.
Majukumu ya kazi.
Unga umenimwagia, umenimwagikia unga.
Umekumwagikia? Aha. Kwa hiyo unasagia shilingi ngapi?
Naam.
Unasagia shilingi ngapi?
Ndio, sijui lakini nilisikia mpaka huku kuna wanawake wanasagana.
Wewe. Nauliza unasagia shilingi ngapi?
Kama ni unaondoka na pumba 5,000.
Kama naondoka na pumba?
Ndio. Kama uondoki na pumba 3,000.
Jamani. 3,000.
Ndio.
Sasa mbona wewe unatokea wapi tena? Eh?
Samani.